Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa maeneo ya Tandale kwa Tumbo, eneo linalounganisha Tandale kwa Tumbo na Mwananyamala, wamelazimika kutoa pesa 1000 kulipia usafiri wa pikipiki ili kufikishwa kwenye nyumba zao baada ya kushuka kwenye gari kutokana na eneo hilo kujaa maji na kuwalazimu kukanyaga maji kwa umbali mrefu ili kufikia majumbani mwao. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema maji hayo hutokea kila mwaka yakisababishwa na kujaa kwa mto Ng'ombe, ambapo wamesema iwapo mito hiyo itakarabatiwa na kujengewa itawasaidia kuondokana na changamoto hiyo.
Buku. Mtu akitaka kanyaga maji afu kwenye maji yenyewe kuna michupa vile vile. Yaani mimi nikiwa kama kiongozi labda wa hapa au kama kiongozi wa bodaboda hapa, yaani sisi ndo zetu tunawavusha kila siku. Ila tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, ituangalie hapa. Watuwekee japo mfereji kule uzidi kutanuliwa, mfereji uwe mkubwa. Kwa sababu hapa raia wanapata shida, kuna raia wanatoka Tandale wanaenda Mwananyamala wanakaa.
Inafikia mara kwa sababu inabidi lazima atoke huko mtu aje huku kwa ajili ya mahitaji maalum, kwa sababu hii njia ni kubwa sana. Kwa hivyo watu wa Mwananyamala Kisiwani kwa njia ya hapa inakuwa muhimu na ndio karibu. Kwa hivyo inabidi watu chaji kwa ajili ya kuja huku, kwa ajili ya kupita hapa, kwa ajili ya kuja kupata mahitaji yetu huku.
Na tuelewi tutumie mbinu gani au tufanye kitu gani, ila tunaamini kutokana na Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu anashuhudia hili na viongozi wake, tunaamini atachukua hatua.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya watumiaji wa kituo cha daladala cha kona ya Kayenze wilayani Magu mkoani Mwanza wamelalamikia dampo kuwekwa katika eneo la kituo hicho na kuleta kero kwao na kwa abiria wengine. Wakizungumza na Kurasa, watumiaji wa stendi hiyo wakiwemo madereva na mamalishe wamesema afya zao zipo hatarini kutokana na dampo hilo kuwa karibu sana eneo la kazi na kutoa harufu mbaya kwenye eneo hilo.
Hatuhusiki na nini na biashara yoyote ya kusema kwamba labda kuna uchafu tunaotumia ambao unawekwa eneo letu, isipokuwa eneo la soko wanapomaliza usafi wao kule, wakitoa ule uchafu ndio tunaletewa sisi. Mimi nashindwa kuelewa kwa kweli hapa, hata sasa hivi nadhani hata nyie ni changamoto kuja hapa, mnasikia harufu, lakini tutafanyeje? Tumezoea.
Hii stendi bana, tunashangaa dampo, soko liko ndani huko, ila huku stendi dampo wanatuletea stendi huko. Dampo liko stendi, ndio changamoto nyingine inayotuletea shida hapa. Kwa hivyo vitu wakirekebisha zitakuwa vizuri.
Kwa hiyo hapa nitakata. Kwa wenyewe mnasikia harufu. Harufu mnaisikia wenyewe. Ni vyema kabla mkitoka hapa piteni tu mulikeni hapa, hamna atakayewazuia. Mzunguke na huko nyuma huko muone. Hapa ndo tunakaa binadamu hapa.
Mimi nahisi kutakuwa kuna wizi tu unafanyika, maanake si watu wanatoa ushuru kila siku, mapato yanaingia serikalini kila siku. Hili soko ni kubwa sana, limeleta abiria wengi sana, umeshaelewa? Kwa hiyo mambo yaliyoko hapa da, mimi naona mama ajaribu kutuangalia kwa jicho la tatu hapa, ajaribu kutumbua, kuna makando kando humu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mashimo yanayopatikana katika lango la kuingia kwenye stendi ya daladala ya Tegeta Nyuki yanasemekana kuathiri vyombo vya usafiri, ambapo baadhi ya madereva na makondakta wamesema kuwa huingia gharama ya kununua vipuri sababu ya ubovu huo. Licha ya kutozwa ushuru wa shilingi 1000 kila siku na viongozi kuja kwenye eneo hilo, lakini hakuna suluhu mpaka sasa.
Mimi nisharibikiwa mara mbili hapa. Afu bosi ananiambia mimi mzembe. Wakati mimi natoa ushuru 1000. Kila gari inatoa 1000. Bajaji 500, pikipiki 500. Shilingi ngapi kwa siku inakusanywa? Nyingi tu. Kwa nini watutekelezee hizi stendi? Nilikuwa tunagoma kutoa ushuru, naomba kasi tugome kutoa ushuru ndio wajue kwamba watu madereva wamegoma kutokana na sababu 1 2 3. Hata tufikie huko, wajue kero zetu na shida tunazopata sisi, watutengenezee hizi stendi hapa getini, mashimo matatu haya wafikie. Iwe kama huko ndani kulivyo.
Inatuathiri sana kwa sababu kwa kila siku sisi tunalipia 1000 moja ushuru hapo getini. Lakini cha ajabu hata kuweka angalau hata kakifusi kidogo pale hawaweki. Kila siku ya Mungu. Kwa hiyo nasi kuna magari yetu yanakata shock hapo, springi zinakatika. Kwa hiyo zinatuathiri sana.
Hatukatai ushuru wao tunaotolea kama kawaida. Na bado changamoto sisi tunatuingia bado stendi bado ina njia moja ya kuingilia. Watu boroshene ile njia ya nyuma, gari ziingilie mbele, nyingine zitokee nyuma, ili tuepushe msongamano wa kuingia stendi. Watu wekee kifusi mbele na nyuma. Magari baadhi hapa anavunja side mirror, kuna gari baadhi zinavunja vioo kutokana na stendi sio nzuri. Kuna bajaji uingiaji wao sio mzuri.
Kwa kweli watuwekee bajaji wajue tunapaki wapi, daradara zinaingilia wapi, waboreshe hiyo miundombinu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.